Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na ada yetu kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya fiqhi ala madhhabi Shafi'i. Jana tulikuwa tukizungumzia masala ya salati duha na uchambuzi wake kwa uchache, ambapo tukasema kwamba salatu duha ni swala ambayo inatakiwa mtu ajitahidi kudumu nayo, kwa sababu zimekuja riwaya mbalimbali za kuonyesha kwamba swala hii ni muhimu katika maisha ya kila mu'min. Kwanza kabisa inasababisha unakuwa unasamehewa dhambi zako hata zikiwa mfano wa mapovu au mawimbi ya bahari, ambayo tulisoma ni riwaya ya Imam Tirmidhi. Tukasema pia mwenye kuswali swala duha japo rakaa mbili tu, basi huyu mtu aandikiwi katika watu ambao ghafilin wenye kujisahau, na ghafla ndio tatizo kubwa sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, yani aendelee kukumbusha, kwani ukumbusho utawanufaisha wale wenye imani, kwa sababu ghafla ndiyo kitu au ndio silaha anayoitumia sana Ibilisi. Hiyo ilikuwa ni riwaya ya Imam Baihaqi. Kisha tukasoma riwaya pia anayohifadhi na kudumu na swala duha, anaandikiwa katika wale wapenzi wa Mwenyezi Mungu wenye kurejea rejea kwake. Kisha tukaambiwa kwamba ukijitahidi kuswali mwanzo wa ule mchana, basi Mwenyezi Mungu atakulinda mpaka mwisho wa ule mchana, kwa sababu hiyo ya nini? Ya salati duha. Tukahitimisha na hadithi ya Imam Muslim ambayo inasema kila kiungo kina sadaka. Kwa mfano tukatwambia kinapambauka kila kiungo cha mmoja wenu kinatoa sadaka. Kivipi? Amrun bil ma'rufi pia ni sadaka, nahyu anil munkar ni sadaka. Ukafanya mambo kama hayo unapata fadhila kubwa. Lakini waujizu an dhalika rak'atani yarka'uha min ad-duha, inamtosha mtu kupata thawabu hizo kwa rakaa mbili atakazorukuu za nini? Za duha. Kwa hiyo tukasema ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, sio lazima, lakini ni sunna, na sunna ina daraja yake kama tutakavyoendelea kueleza. Idadi zake tukasema zinaanza 2 mpaka 8. Wakati wake ni tangu kuchomoza jua kidogo, kadhi ya ruhin, yani kisha chomoza jua ile ishraq kama kwa dakika 15 16, kisha unaweza kuanza kuswali, lakini kwa sababu bora yake ni kuwa ile robo kidogo ya mchana, kwa saa 3 4 ndio uzuri. Na kwa wale watu wenye kazi maofisini, ana nafasi afanye hivyo, hana nafasi basi kabla hajatoka wakati ndio huwa anapata fadhila zake. Na tukasema kwamba uzuri kusoma hizi sura, hii sura yote inakubalika, lakini nzuri kusoma surati Shamsi wa Duha, au ukasoma yani rakaa kwanza Shamsi, rakaa pili Duha, au ukasoma rakaa kwanza Kafirun, rakaa pili Ikhlas, kama Mungu atakujalia. Sasa leo tunaingia darasa yetu ya leo kuelezea hizi sunati ar-rawatib. Sunatu ar-rawatib, manake ratib ni kitu ambacho hakiondekani. Ratib ni kitu ambacho hakiondekani, kila siku tuko katika ratiba. Ratib manake chenye kupangiliwa, chenye kupangia, chenye kuwepo wakati wote. Jamu yake arrawatib, yani sunna ambazo zenye kujipangilia, zenye kuendelea, hazikatiki, kwa sababu zimefumbana na kitu ambacho kila leo kinafanyika. Kwa kule kuambatana na kitu ambacho kinafanyika kila wakati kwa njia ya ulazima, ndio hizi zikaitwa nini? Zikaitwa arrawatib. Na pia katika jina lingine wanachuoni wanaziita arraghaib, yani kitu cha kumfanya mtu apate mapenzi, apate upendo kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nazo ni zipi rawatib? Ni qabliya almaktubat wa ba'diyataha, ni zile sunna za kabla ya salati za fardhi tano Na zile sunna za baada ya faradhi tano, hizo ndo rawatib. Ukisikia bwana sunna rawatib, anamswali rawatib, mswali ratib, maana yake ni sunna hizo, kwamba kabla ya salati ya faradhi na baada ya swala ya faradhi, hizo ndo zinaitwa arrawatib. Watanqasimu ila qismaini, zinagawanyika sehemu mbili nazo, kuna muakkada wa ghairu muakkada. Nini maana ya muakkada? Maana muakkada ni kitu kilichotiliwa mkazo, kitu ambacho kimekokotezwa, kimesisitizwa, ndo muakkada. Sasa kuna hizi katika rawatib, hizi rawatib kuna suna hizo zimetiliwa mkazo na kuna nyinginezo hazijatiliwa mkazo. Na maana ya muakkada hiyo kutiliwa mkazo, kusisitizwa, ni suna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata kuacha, yupo mjini kwake au amesafiri. Hizo ndo zinaitwa muakkada katika zile rawatib. Tabia Sheikh Abu Hillati wadhaba alaiha Rasul sallallahu alaihi wasallam, ndo ambazo amedumu Mtume hakupata kuziacha hizo tulu hayati, walam yatrukha, kuziacha wala la hadaran wala safaran, sio kwamba manake yupo nyumbani kwake, manake yupo mjini kwake. Mfano leo unaishi Dar es Salaam, upo kwako Dar es Salaam, au safaran, au kawa amesafiri, basi Mtume hakuacha la hadaran wala safaran. Wa hiya ashara, nazo ni kumi, nazo ni kumi katika hizo rawatibu ambazo Mtume hakuziacha, ikitokea ameswali akaacha. Ya kwanza kabisa rak'atani qabla subh, rakaa mbili zile kabla ya salati subhi, zile Mtume hakutokea kuziacha. Na kwa madhhabi Shafi'i ni sunna ambayo waweza ukailipa ikiwa umechelewa, umeingia masjid ukakuta jamaa inaswaliwa, basi utajoin katika jamaa, kisha ukishamaliza tu immediately baada ya kumaliza unaruhusiwa jaiz kuwa uswali zile rakaa mbili, ingawa katika sehemu au maeneo ni karaha, na baadhi wao wamesema ni haramu kuswali ni baada ya kutekeleza salatu alfajiri. Baada ya kutekeleza salatu alfajiri ni haramu pale, ni makruhu kwa baadhi ya maulama kuswali swala ya sunna yoyote, isipokuwa ikiwa kwa madhehebu Shafii hii sunna kwa uzito wake, ili usije ukaisahau, basi imepewa ruksa kuswali baada ya salati alfajiri. Lakini maulama waliokuwa katika hayo madhehebu Shafii wakasema ikiwa utakumbuka, basi bora kuichelewesha mpaka ije ishraq, ni bora kuichelewesha mpaka ije ishraq, kwa sababu khuruju min alkhilafi au la, kutoka katika mambo ya khilafi ni bora, kwa sababu kuna wengine wamesema makruhu, wengine wamesema haramu. Sasa usije ukavana na kitu ambacho kikautia kwenye haramu, bora utoke katika zile khilafu, uswali sehemu ambayo salama kabisa. Kama utakumbuka ni uzuri kuichelewesha mpaka jua lichomoze, kisha utaiswali tena. Kama una hofu utakumbuka utapata wasaa, basi itekeleze, kwa sababu hiyo ni muhimu. Mtume swalla sallam hakuwahi kuiacha. Wa hiya afdaluha, katika hizi rawatib tunazozitaja, hiyo ndio bora yake, rakata alfajiri. Katika baadhi ya riwaya kwamba rakaa mbili za alfajiri ni bora kushinda dunia na vilivyomo ndani ya dunia, yani fadhila zake kuziswali hizo rakaa mbili za kabla salati subhi. Wa qabla dhuhri pia, yani rak'atani qabla dhuhri, yani kabla dhuhri haijaswaliwa ukaswali rakaa mbili. Mpaka hapo zimekuwa ngapi? Zimekuwa nne. Rakaa mbili kabla subhi na rakaa mbili dhuhuri imekuwa nne. Wa rak'atani baada dhuhri, na rakaa mbili baada ya salati dhuhri, hizo ni sita. Rakaa mbili baada ya salati dhuhri, Mtume ambaye alikuwa aziache hizo. Wal maghribi wal ishai, maana na rakaa mbili baada ya salati maghribi na rakaa mbili baada ya salati isha, zimetimia 10 ambazo Mtume swalla salam alikuwa haziwachi hizi akiwa yuko nyumbani kwake au amesafiri. Zinaitwa rawatib muakkada, suna zile zilizoandamia swala ya fardhi zilotiliwa mkazo, ambapo Mtume sallam hakupata kuziacha. Iko kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, ghairu muakkada, zile suna ambazo zisizokuwa nini muakkada, yani hazijakokotezwa. Sometimes Mtume sallam alikuwa anazitekeleza na baadhi ya wakati alikuwa azitekelezi, inategemea na dhurufu alizonazo au nishati aliyokuwa nayo, lakini nazo ni sunna uzipatilize.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo mengi alikuwa akichelea kuyafanya kwa uzito kwa uzito, kwa sababu asiwape uzito umma wake. Kwa maana alikuwa akifanya mambo kutoa wasaa, lakini sio mtume ushindwa au huwezi au ana uzito la, lakini alikuwa akitoa fursa kwa waja wake, wa umma wake wapate kuwa na wepesi katika kufanya ibada. Kwa ghair muakkada hiya allati lam yuwadhibu alaiha Rasul sallallahu alaihi wasallam wa hiya 12 rakaa, nazo ni rakaa 12. Kwa hiyo sunna rawatib kwanza kabla hujaendelea, ni jumla yake ni ngapi? 22 sunna rawatib, ambao rawatib ni zile sunna zinazoandamia sala ya fardhi ima kabla au baada. Sasa rakaa 10 ambazo tuzieleza za muakkada tumezieleza. Sasa hivi tunakuza rakaa 12 ambazo sio muakkada. Kwanza kabisa rak'atan ukhrayani qabla dhuhur wa ba'dahu, rakaa mbili nyinginezo. Mbona sasa kaabiri hapa Sheikh kwamba rak'atan ukhrayani, kwamba rakaa mbili nyinginezo, maana zile za muakkada tushazizungumzia, nyinginezo ambazo ni kabla dhuhuri wa baada dhuhuri, zishakuwa ngapi? 4. Ina maana ya kwamba kabla ya dhuhuri unatakiwa uswali rakaa 4 muakkad na ghair muakkad. Baada ya dhuhuri uswali rakaa 4 muakkad wa ghair muakkad, yani rak'atayn muakkad wa rak'atayn ghair muakkad. Lakini hizi ghair muakkad siku labda una dharura, una emergency, unaweza ukaziacha, lakini ile muakkad ni lazima uzuri, lazima ya uzuri uzitekeleze, sio lazima ya lazima, lazima ya uzuri uzitekeleze, kwa sababu yenyewe ni daraja yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa arba'u rak'ati qabla al-'asr, na rakaa 4 kabla ya kuswali salati al-'asr. Pale kunakuwa na rakaa 4 zile zote zile rakaa 4 ghair muakkada, ghair muakkada zote 4, si kwamba mbili ndio muakkada, hazikutajwa kwa kwenye muakkada, hizi zote 4 ghair muakkada. Na ukitaka kwa madhhabu Shafi'i una khiari mwenyewe, kwa madhhabu mengine una ndio aula yake. Abu Hanifa aula yake kuziswali zote 4 kwa pamoja ndio aula kwake. Kwa hiyo Shafi'i aula kwake kufanyaje? Kupanganua. Lakini kwenye hii rakaa 4 za alasiri ameweka aulawia kwamba uziswali zote kwa pamoja, ingawa iko riwaya kwamba swala za mchana, swala za usiku rak'atain rak'atain, lakini kwa madhhabi Shafi'i kwenye hii amewekea uzito kwamba uziswali zote 4 ikiwa wasa upo. Kwa hiyo arba rakaati kabla al-asri, rakaa 4 kabla asri, hizo zishakuwa 8. Wa rak'atani qabla al-maghribi wa rak'atani qabla al-isha, rakaa 2 kabla salati al-maghribi 10, rakaa 2 kabla salati al-isha 12. Hizo ndio sunna arrawatib ambazo hazijakokotezwa, hazijahimizwa. Maana Mtume sallallahu alikuwa anaswali baadhi ya wakati na baadhi ya wakati haiswali. Ndio maana ukakuta baadhi ya misikiti ina utaratibu huo kwamba ikishaadhiniwa magharibi watu huswali nini, uswali hizo rakaa 2, hawakimu haraka haraka. Hili ni jambo lipo katika sheria, sio kwamba labda ni jambo kitu kibaya. Kwa maana kwa wale madhahabu ambayo ilizoea kwamba akishamaliza muadhini wanakimu wanaswali, ikitokezea delay kidogo wanahisi kama uzito fulani. Haiko fursa, aweza ukaacha dakika 5 watu wakaswali magharibi, na baadhi ya sehemu nyingi zilizozingatiwa wanafanya hivyo, hakuna haraji, kwa sababu kwa madhhabu Shafi'i wakati kwa kauli alqadim, maana yake wakati unatoka baada ya mtu kuwa amefanya vitu vitano, maana yake ameenda kujitaharisha kiasi cha kuvaa nguo, cha kuvaa, cha kuswali sunna kablia, kisha fardhu, ndio wakati umeisha nini wa magharibi. Kwa hiyo ni muda mfupi sana kwa qadim. Kauli jadid alipoingia Masri akabadilisha, akaweka kwamba takriban ni dakika saa 1 na dakika 5 kama hivyo, akachukulia vipimo namna hiyo. Sasa yote ameyasema Shafi'i. Kwa hiyo sio kwamba ndio lazima kwamba iwe muadhini akiadhini hapo hapo akimu, kwa sababu magharibi hamna wakati mfupi. Kauli zote amesema mwanachuoni, na amesema kwa sababu ya mazingatio ya mabadiliko ya nyakati, huku kulikuwa kadha na kule kulipokuwa Gaza huko Palestine kulikuwa kadha kadha. Mabwana wakubwa sana wametoka sehemu kama hizo. Mwenyezi Mungu ahifadhi Gaza yetu, anusuru ndugu Zetu wanaodidimizwa siku hadi siku, awape nusra na wao inshallah. Lakini wanachuoni wakubwa wakubwa wametokea sehemu kama hizo, kwa sababu tunajua mitume ilitiririka sana hapo, basi na kheri inakutiririka mitume hazikosekani kheri kuwepo. Kwa hiyo kwenda Misri ndio akabadilisha baadhi ya fikra, kuona ulimwengu umetanuka na nini, akawa kwa sababu tukawa tunaosema ahkam taduru madaratil azmina, hukumu za Mwenyezi Mungu zinazunguka pamoja na mzunguko wa nini, wa maendeleo. Kila maendeleo kwenda basi na hukumu Mungu ipo, sio akishakuja maendeleo manake hukumu zimeachwa, hapana, zinakuwa zipo. Kwa hiyo hizi rakaa mbili za magharibi zipo kisheria na hadithi sahihi zipo, na pia kabla al-isha. Hizi ndio sunna 12 zilizokuwa muakkada. Fadluha, ubora wake hizi sunna. Sasa ubora wake ni nini hizi sunna? Anasema Sheikh, warada fiha alkathiru min alahadith, zimepokelewa ndani yake hadithi nyingi sana za kuonyesha kwamba mtu asizidharau sunna kama hizi, kama anayo chance na nafasi, ana udhuru wa uzito na zaidi, basi azitekeleze. Na kuna wakati kuna kitu kama kinaweza kutokea, kuna wakati mvana sunna na jambo la nini la lazima au jambo la wajibu. Kwa hiyo usije ukasema kwamba kwa sababu bwana hizi ni sunna zimetajwa fadhila zake, ukaacha ile jambo nini la wajibu. Kwa mfano mtu hajatekeleza swala ya taimu kadhaa, amekumbuka taimu ile, kwanza atekeleze ile faradhi kabla ya kutekeleza sunna. Au kuna jambo la kusomesha na jambo la kuswali swala yake ya sunna, kwanza asomeshe. Na mimi nimesema kwa sababu mara nyingine kusoma au kusomesha, baadhi ya ulama wamesema yazidi fadhila ya jamaa. Kwa mara nyingine mtu anasoma au anasomeshwa, basi kwanza amalize kusoma, amalize kusomesha, kisha ndo aende kufanya nini? Kuswali, atakayo jamaa itampita. Kwa nini? Kwa ule uzito wake. Kwa hiyo ikitokea maeneo kama haya, basi wewe utaangalia namna ya kuweka sawa ile mipango, mambo yaende vizuri. Lakini huna jambo lolote, sababu yote ya kawaida tu, ukitoka hapo atia story, au unajua kwamba mimi bwana kwenye ofisi yangu hakuna dharura hiyo ya kwenda sasa hivi, basi tekeleza rakaa hizo, ujiongezee fadhila kama tutakavyosema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ya Imam Muslim katika sahihi yake na wengine wengi waliopokea, ikiwa ni hadithi ya Rabi' ibn Ka'b, Mtume sallallahu anasema kwamba jaa rajulun, alikuja mtu siku moja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lalladhi sa'alahu murafaqatahu fil janna, ambaye yule alimuomba awe pamoja yeye, awe pamoja naye wapi? Peponi. Akamwambia Rasulullah, inni as'alu Allah an yaj'alani murafaqataka fil janna, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwa mimi namuomba Mwenyezi Mungu ajalie niwe pamoja na wewe peponi. Na sio jambo jepesi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni daraja yake ni hali ya juu, makamu mahmuda. Yeye ndo atakaopewa ile makamu mahmuda ambayo tunayaomba kila baada ya adhana. Sasa mmoja katika masahaba ndo anatuambia kwamba yeye alitaka awe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akamjibu nini? Akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie juu ya hilo ili niwe pamoja na wewe peponi kwenye daraja yangu kwa kukithirisha nini? Kusujudu. Ulama wakasema kukithirisha kusujudu ni kuzifanya hizi arrawatib, kwa sababu hizi hadithi kuna kitu kinaitwa sababu wurud, sababu ya kupatikana ile hadithi. Hapo Mtume anakuwa anaizungumzia kutokana na ile sababu iliyokuja. Kama ilivyokuwa katika Qur'ani kuna kitu sababu nuzul, ile aya mara nyingine inashuka kwa sababu ya kitu fulani au tukio fulani. Sasa kwa sababu urudi, huyu bwana aliuliza kutokana na hizi rawati Mtume alikuwa akizungumzia, alikuwa akizielezea mpaka akaona kwamba niombe Mwenyezi Mungu niwe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na nini na hizi anazozungumzia na yeye hazikosi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndo akamwambia aini kathrati sujudi, nisaidie mimi ili kukithirisha sujudi sana sana sana, kwa maana kwamba inaingia sunna za rawatib na pia zinaingia sunna nyingine nyingi sana. Kwa mwenye kuswali rawatib Mwenyezi Mungu anamrithisha mambo ambayo yeye mwenyewe hakuwa anayajua. Mtu akiswali rawatib anakuwa katika wale ambao Wamepata upendo wa Mwenyezi Mungu. Mtu akiswali rawatib anakuwa ni miongoni mwa ambao watakaoitwa ghurra muhajjalina yaumul qiyama. Kwa hiyo kuna hadithi nyingi zinazungumzia fadhila ya rawatib na sunna nyinginezo. Faida yake hizi rawatib kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam zina mambo makubwa makubwa mbalimbali, lakini kitu kikubwa ambacho tunakihitajia kwetu sisi ni ile jawabir faraid, kwamba hii faida yake hizi sunna zote tuzieleza ikiwemo rawatib ndani yake, annaha jawabirul faraid, zinaungaunga zile faradhi zetu ambayo kidogo umewaza au umesahau kitu ukakumbuka ukafanya sijui sawi wa hakadha, zinaunga hizi. Fatajibul khalala wa naqs alladhi yaqau fil faraid, zinaunga unga makosa yanayopata katika swala zako za fardhi zote, kama vile kwa saumu za sunna zinaunga makosa yanayopatikana katika zile saumu za fardhi. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, yanalu biha almusalli mahabbata Allah, anapata yule mwenye kuswali hizi sunna jamii zote upendo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana huruma na upendo. Huruma anaweza kumhurumia yoyote, na ndio ilivyokuwa yeye ni Ar-Rahman, mwenye kuhurumia, yani maana yake Ar-Rahman wasi'ur rahma, yarham man ta'ahu wa man asahu, anamhurumia yule alomtii na yule alomwasi pia, kwa sababu itakuwa ni hapa duniani ndio ukuta hata mtu akiwa na madhambi vipi upata. Lakini Ar-Rahim kwa wale tu waliokuwa wametekeleza maagizo yake na wameingia katika radhi yake. Lakini kwenye upendo basi Mwenyezi Mungu ameuweka katika mambo ya sunna sunna, kwamba wewe ukitaka uwe mpenzi wa Mwenyezi Mungu basi jitahidi uwe katika kuzitekeleza swala za sunna sunna au mambo ya sunna sunna. Katika hadithi maarufu sana ya Imam Bukhari na wenzio wengine kwamba Mtume anatuambia wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, hawachukua mja wangu anajikurubisha kwa mimi kwa mambo ya sunna sunna mpaka nampenda. Sasa kupendwa na Mwenyezi Mungu habari yake nyingine, kwanza unapata taufiki mutlaq, kwamba wewe huji kugusa hata kwa bahati mbaya. Ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozuia watu ujana wake, aliyetia nia naye kidogo akasikize mambo ya samra samra, yani naye kidogo kijana apate kuburudani burudani, Allah akampiga usingizi mpaka shughuli imeisha. Yaani sasa na wewe ukishakuwa kwamba umepata ya mahaba Mwenyezi Mungu, hupati taufiki ya kufanya dhambi lolote ile, kila hata ukitaka kujisahau basi Mwenyezi Mungu anakurudisha. Kwa sababu gani? Fa idha ahbabtuhu, nitakapompenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yabtishu bihi wa idha sa'alani la'utiyannahu wa idha ista'adhani la'u'idhannahu. Namna hiyo ndio inavyokuwa kwamba ukishakuwa umependwa na Mwenyezi Mungu, sikio lako wewe ndio ule usikize utakao Mwenyezi Mungu, uoni wako wewe ndio ule uoni au utakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upigaji wako, ushikaji wako, upokeaji wako ndio upokeaji utakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na chochote utakachomuomba atakupa, na chochote utakachomtaka hifadhi atakupa hifadhi. Muhimu ile swala unayoswali ya sunna iwe imeswaliwa sunna, sio kuswali kimazoea. Mazoea mara nyingine anamtoa mtu katika ile uhalisia wa jambo, kwa sababu akashazoea kufanya kila siku kila siku. Kama ni kuswali, utakuta wale wanaoconvert Uislamu wanaipa yani tu significance swala au ibada zingine zote, lakini sisi zao muhimu, mara nyingine kwa wale mazoea ndio kila siku tunafanya inaonekana kawaida tu kuswali, sio kwamba ni sasa. Mazoea ni kitu sio kizuri, daima uwe katika updating, yani unajiongeza, unasoma, unajikumbusha, unafuatilia. Na ndio maana kuna ibada kubwa sana sisi ni kukumbushana, ili sio kwamba tupo tu kimazoea mazoea. Hapana, mazoea ni jambo baya linaharibu uhalisia wa jambo. Kwa hiyo ndio maana kwamba unatakiwa usiswali kimazoea, uswali kama vile swala inavyotakiwa sunna, utafikia hizi daraja. Na wapo waja wa Mwenyezi Mungu hapa duniani wamefikia hizi daraja kwa kutekeleza sunna kwa njia ya usahihi. Na kwa kumalizia, wakati wake ni ule kabla ya kutekeleza. Tunaposema sunnati qablia, kabla ya kutekeleza ibada ya fardhi. Tunaposema baadia, maana baada ya kutekeleza ibada ya fardhi. Yani kama mfano dhuhuri ndio fardhi yenyewe. Kwa hiyo kuna sunna za kabla ya kuswali fardhi dhuhuri na kuna sunna baada ya kuswali adhuhuri. Haitegemei wakati kwamba labda wakati ndio mrefu ndio maana yake umeingia. Hapana, Wakati wake kablia inaingia kuingia wakati wa fardhi na inatoka baada ya kuswaliwa tu fardhi, na baadia hivyo hivyo wakati wake unaingia baada ya kuswaliwa salatu fardhi na unatoka baada ya kutoka wakati wake nini wa fardhi. Kwa hiyo machache, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanyia kazi yale yote tunayokumbushwa na atupe wepesi wa kuyaendea na tujalie iwe katika mizani ya hasanatina. Tujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Mara nyingi sana tunapenda kusema ina kusema Al-Fatiha, saa nyingine watu wengi hawajui, sio kama ndo mazoea au mfumo tumechukuliwa. Al-Fatiha wanasema iqra'ul Fatiha, lakini imefanywa hadfu kwamba someni surati Fatiha. Sasa sisi Fatiha kwetu sisi ndio kila kitu. Mtume ametusunishia sana kila jambo letu tuanze kwa Fatiha, tuhitimishe kwa nini? Kwa Fatiha. Maana kuna wengine ku avoid hili, saa nyingine anaweza kutokea akaomba Mungu tu moja kwa bila kusema nini surati Al-Fatiha. Tunaposoma surati Fatiha kwa sababu ndio ufunguzi. Kama alivyotuambia Mtume sasa kwamba siri ya Qur'ani yote ipo katika nini? Katika surati Al-Fatiha. Na siri ya surati Al-Fatiha yote katika nini? Katika bismillah. Na siri ya bismillah iko katika herufi ya ba. Huu ndio ulivyo utaratibu wa mambo ya kuabudu. Sio kwamba manake tukisema Fatiha wale ni mzoeo fulani au kitarika fulani. Ina umuhimu sana jambo lako kuanza kwa surati al-Fatiha kwa sababu ndio ufunguo. Fatiha maana yake kitu kifunguzi, na pia unapomaliza jambo lako wewe unaendelea kulifungua. Ndio sababu ukaona kwamba mara nyingi tukimaliza tunasema tusome surati al-Fatiha, lakini unaweza kumaliza kwa kusoma dua ya kawaida kama inavyofanyika na baadhi ya muhadhirin, au tusisome kabisa hata hiyo dua yenyewe, jambo limeisha. Lakini kwa sababu tumeleleka, lazima tuanze kwa surati al-Fatiha jambo lolote na tulifunge kwa surati al-Fatiha. Hiyo ndio nitaka nitoe kidogo faida. Kwa nini tunasema al-Fatiha? Huwa sisemi iqra'ul Fatiha, maana yake ni kuamrisha, huwa tunaifisha inakuwa al-Fatiha, basi maana yake kwamba someni al-Fatiha. Hii ndio faida fupi katika kusoma hii al-Fatiha. Maana unaweza kupata wengine wakakupinga kidogo, sisi bwana tusome Fatiha bwana, inatosha tu kumwomba Mungu anaelewa. Fatiha yenyewe ndio dua kubwa. Dua yetu ikiwa haijakubaliwa, ikubaliwa dua ya Fatiha imetosheleza sisi. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna fa inna ghafurur rahim wa najjina min al-hammi wal ghammi wal karbi azim واختمنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك بقلب خاشع أن تنصر إخواننا في فلسطين وغزة وأعطهم العزة والبركة والقوة وأهلك أعداءهم الذين يشركون كل يوم وفي كل ساعة. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم أهلك أعداء الدين. اللهم أهلك من في هلاك صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم اصلح من في صلاح الإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله عليه وسلم.